Analenga macho anasema oh, haleluya, kana kwamba kweli anamtegemea Mungu. Yaani Mungu angekuja kanisani physically, kuna watu wangekula mikongoto hapa. Unapoangalia macho juu, umevaa hili unasema Bwana mlinzi. Umevaa nini? Kule nyumbani kwako umeweka matakataka, kwenye gari umeweka zindiko, mahali popote kwenye kaduka kako umeweka madawa ya kuvuta, alafu unakuja kanisani unasema Bwana tumaini langu. Tumaini lako kweli? Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kuhakikisha hawa watu hawa wanabadilika. Baada ya kutegemea hirizi, wanategemea nguvu ya Mungu aliye juu. Baada ya kutegemea baraka za waganga wa kienyeji, wanategemea baraka za madhabahu, kwamba akitoa zaka, akitoa sadaka kwa uaminifu, Mungu amimine baraka juu yake. Anategemea nguvu za Jehova. Ndio kazi ya kanisa. Mwangalie jirani yako anabadilika sura. Kuna watu wa saa tulitaka tukupe na ya maji njiani, hatukupi. Sawa, hata msiponipa sawa, lakini nitaenda. Kwanza nishapata 10,000 tayari hapa. Kesho naenda zangu Kahama kugawa dosi. Haleluya. Naenda zangu wapi? Kahama. Kwa uniandalie ya maji njiani. Sasa niwe na ficha njiani, hatunywi maji. Hakuna kuingia hoteli. Sasa mle nitaenda kuambia haleluya, mimi ndio mhubiri. Mwangalie jirani yako, mwambie hebu muandalie ya maji basi. Mwambie muandalie ya maji. Mwishoni kule tutaweka kikapu, halafu baadaye utanani. Mzee ameamua kuja saa hizi, tutaweka kikapu mwishoni. Ila mzee ametoa, asante sana ya maji njiani. Alikiwa tena Msimbazi. Mwishoni kule tutaweka kikapu. Si ndio mchungaji? Ya maji njiani jamani. Na kunywa. Maji njiani kule mwishoni mtaweka kule mwishoni. Wangapi wako tayari ya maji njiani? Ziko nyingi kabisa. Sasa umepunga hivi alafu usiweke ya maji njiani. Dada yangu umeamua na wewe ulete kabisa ya maji njiani. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili la kanisa ambalo Roho Mtakatifu aliwasaidia ni kuhakikisha hawa watu walioingia kanisani wanabadilika. Nimalize kwa kusema, lisaa langu limeisha na dakika 6 tu. Nimalize kwa kusema, unajua wakati mwingine ni rahisi kumtoa mtu. Niliwahi kusema siku moja, kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini, lakini una kibarua cha kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kumtoa mtu kijijini kule kumleta mjini kitu rahisi tu. Unamkatia tu tiketi, uje na Sai Baba, uje na Express, uje na Rungwe, uje na New Force, uwe nani, atakuja. Lakini kibarua utakachokuwa nacho ni cha kutoa nini? Kijiji kwenye kichwa chake. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu tumetoka na vijiji vyetu kule, tumekuja navyo mjini, tunaishi navyo. Uliwahi kumuona mtu katikati ya barabara anakula mahindi mjini Kariakoo au hapo kwa moja katikati ya mji yuko, hey, ubarikiwe. Unajiuliza huyu mwana kijiji aliingia lini? Kwa sababu hapa mjini ukiwa na njaa unaingia kwenye hoteli kwa mama ntilie, unakula, unanawa, unafuta, unatembea. Kama umependa vitu unavichukua, unavifunga, unaenda kukaa mahali ndio unakula. Lakini wanakijiji hawana muda huo. Kati kati ya barabara ameshika sambusa zake, kwacho kwacho kwacho, anapishana na magari, anapishana na hana shida. Mwanakijiji hata akikaa kwenye gari atanunua mua hapo hapo, amekaa katikati ya watu wawili. Unamwambia wewe mwenzako namna gani? Anasema kila mtu kwa raha zake. Yaani mwanakijiji hajui ale wapi mua, hajui ale wapi. Wanakijiji wanaoishi mjini wanasumbua mno. Mwingine ananunua gazeti analifungua mbele ya watu wote. Mnashindwa hata kuona vituo mbele. Magufuli atumbua, afanyaje?
Muulize jirani yako, kijiji kimetoka au bado unaishi nacho? Ndio maana ukiangalia utoaji wetu wa sadaka, vyombo vya sadaka vinajua. Ukiweka tu sha inajua mwana kijiji, sha huyu wa mjini, sha mwana, kwa sababu sisi kule kijijini tulizoea sadaka kubwa kabisa, ukiikuta mle unajua huyu ni mchungaji buku. Lakini wengine wote 500, 300, 200, 500, 300, 200, mpaka mwingine anaandika kikaratasi tunaita cheki. Anasema nitatoa 300 ili aje awape buku ili achange mumrudishie 700. Hayo ndio maisha ya kijijini. Sasa kuna watu wametoka kule na vijiji vyao wamekuja hapa. Unashangaa unazikuta 200 kwenye chombo. Unajiuliza, Kibaha mjini 200 zimetoka wapi? Unakumbuka, oh, kuna wana kijiji wamehamia hapa. Kwa anakuja na kijiji chake. Kwa hiyo ni rahisi kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini, lakini kazi kutoa nini? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hiyo ni rahisi kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, lakini ni kazi kutoa upagani kwenye kichwa chake. Ndio maana kanisa tuna kibarua, tumewaleta watu kanisani wamejaa, lakini swali, tumefaulu kutoa upagani? Ndio maana leo tuna watu kanisani tunawafanyia maombi, asubuhi ameamka yuko kwa mganga wa kienyeji. Unamuuliza kwani? Anasema vio vinasaidiana maombi na hivi havijawahi kusaidiana. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Nitawafundisha siku moja nikirudi sifa za kanisa la kwanza. Walijua wanamwabudu Mungu mwenye wivu ambaye hawezi kushare na miungu mingine. Ndio maana lile kanisa ilikuwa marufuku mtu kuwa mshirikina, ilikuwa marufuku. Marufuku mtu kuvaa mahiri. Ndio maana unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume nasema wale wote waliotumia vitu vya kiganga na nini wakakusanya, wakachoma vyapata maelfu ya fedha. Ilikuwa marufuku. Leo wachungaji tumechoma hirizi ngapi? Ina maana wote hawa hakuna aliyekuwa aliwahi kufunga power bank. Huko na power bank kweli? Mmezipeleka wapi power bank? Mbona hatuchomi hapa? Kumbe watu wote mpaka sasa wana power bank. Hirizi ziko hapa. Umeme ukikatika hii ifanye kazi. Sasa lile kanisa la kwanza walijua hawawezi kufanya. Kwa hiyo kanisa lina kibarua. Na dakika moja imebaki. Lina kibarua cha kuwageuza hawa waweze kufikia level ya kuitwa Wakristo. Ziko sifa za mtu kuitwa Mkristo, sio jina. Ukristo sio kande za msibani ambazo huwa hazihoji ndugu, ulifahamu, ukufahamu, ukilikuta sinia kaa kula. Ukristo ni chakula cha hotelini. Kabla hujaagiza jihoji. Usije ukaagiza wali kuku wakati una pesa za wali maharage. Utazungushwa nyuma ya jiko usugue masufuria mpaka ukubali. Kwa hiyo Ukristo lazima mtu ajipime. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kuhakikisha hawa walioingia ndani tuyaone mabadiliko. Ndio maana tunatumia gharama kubwa kuandaa semina hizi. Lengo tunayatafuta mabadiliko ndani yako. Tunatafuta ushuhuda mzuri. Jioni nitawaambia mambo mengi, lakini tunatafuta ushuhuda kutoka kwako ambao hata familia yako iseme tunasali na Mkristo. Unajua kuna familia baba anachaguliwa kuwa mzee au mama wa familia yake wanacheka hawana mafu. Wanasema uchaguzi wa leo ulikuwa kituko. Eti mama naye. Eti baba naye ni mzee, wangemjua alivyo mlevi. Wangemjua mama alivyo. Yaani wa familia wanacheka hawana mbavu. Kuna tu vijana tunaimba mbele, kanaimba kwaya, wadogo zake hawana mbavu. Wanasema Mungu wangu, Mungu wangu. Hivi mchungaji hamfahamu kaka, hamfahamu dada, mpaka naimba. Yaani wa nyumbani mwake Mwisho, ili sitalihubiri maana muda umeisha. Nimekula dakika moja. Lakini nimekumbuka nilianza nani hivi. Na dakika 4. Kweli. Nilitaka kujipunja hivi hivi. La tatu ambalo ni la mwisho. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuwezesha tuwe watoaji. Kwa sababu kuna mambo matatu ambayo ili kanisa lionekane lina nguvu, lazima ulipime kanisa kwa mambo hayo. Moja, ongezeko la watu. Mbili, mabadiliko ya watu kiroho. Tatu, uchumi wa kanisa. Hilo ndio unajua hilo kanisa linakuwa. Kanisa likipungua uchumi, hilo kanisa ni kilema. Litamfanya mchungaji aongoze kanisa kwa pressure. Unajua kuna wakati mchungaji anafika mahali anakuwa mwenda wazimu. Anatembea vidole viko hivi. Mchungaji Bwana asifiwe. Kumbe alikuwa anawaza hii njia hajalipwa palishi, hajalipwa mshahara nani, lile deni sijui kitu gani yani. Unamshitua mchungaji. Kuna wakati unampigia simu mchungaji anasema, nini? Kuna mgonjwa? Maana anajiuliza kama kuna mgonjwa atalazwa naendaje? Kama mtu kafa, unasikia mchungaji anasema amekufa. Ya, amekufa kipindi kibaya. Sasa unataka afe mwezi gani? Kumbe anasema kipindi kibaya salio kwa mhazina halisomi. Aliyekufa ni Mchaga, anapaswa kusafirishwa. Ni Mnyakyusa, anapaswa kwenda Makaleli. Sijui nani anapaswa kwenda wapi. Mchungaji anauliza, watazika hapa? Sasa, walisema atarudishwa. Alikuwa kwenye vyama vya kuzika na kuzika. Sasa, analitegemea kanisa. Kwa mchungaji anaona mambo ya kukodisha fuso hapa panatakiwa milioni 700,000. Salio kule halisomi. Unajua kanisa likiparalyze kama uchumi hauko vizuri, ni ngumu sana kuliongoza hilo kanisa. Lakini kanisa likiwa na mfuko, kuna shida. Kijana unataka kuoa, una hela, tunagharamia kila kitu. Wewe umekwama kusoma, tunafanya hiki. Wewe umeonene, tunafanya hiki. Lakini sasa hiyo jeuri kanisa utatoa wapi? Leo tunachangisha mama nani, alafu sikwambia mchungaji kuna 30,000 ziko pale za kwangu za kuongezea pale. Tunajaribu kunani hapa. Mchungaji anajieleza kama vile anataka kuoa mke wa pili. Anasema jamani, yule mtu tumsaidie. Unafikiri kanisa tungekuwa na hela ili lilikuwa tangazo? Ilikuwa kikao cha wazee kule kata hapo peleka. Amen. Kwanza hapo mlipokaa kila mmoja ingekuwa upande huu kuna maji ya Kilimanjaro, upande huu kuna box juice, mbele yako kuna korosho na nini. Unasali huku unasema amen, unaweka amina. Kwa sababu kumwabudu Mungu sio jela. Tunafika mahali tunawaambia watu uwe na nidhamu, usijitafune tafune, sio vitu gani. Ni umasikini tulionao kwamba utawatia watu majaribuni. Ndio maana zamani hata meza ya Bwana hatukuwa tumeza utu wanatulisha wachungaji tukopokopo. Ilikuwa muro kabisa. Nilimukatu na likata koto linaenda kule koto. Sio utu anatunyenyulia juu pacha. Wamefanya vizuri kuokoa budget. Ilikuwa mvinyo kabisa mpaka watu wale wengine wanalewa. Ndio Paulo akasema jamani msizidishe sasa. Zamani wakati wanatumia kikombe kimoja, wachungaji mlikuwa mnapata tabu. Unapofanya hivi mtu analing'ang'ania. Mchungaji wewe tayari sema subiri kidogo mchungaji, subiri kidogo. Anataka angalau azimue ili akifika jioni aongezee tu. Mpaka sasa hujasimama unasubiri nini? Twasema a, twasema a, twasema asante ewe Mungu. Inamisha kichwa chako mahali ulipo, inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya ambayo nimekufundisha leo. Tafakari kazi za Roho Mtakatifu. Moja ilikuwa kukuleta hapa na amefaulu kukuleta. Lakini ya pili, kufanya mabadiliko kwenye maisha yako, kuondoa nguvu ya dhambi zilizokuwa zikikutumikisha. Hiyo ndio kazi, ndio maana anaitwa mtakasaji, mwoshaji. Anatuosha, anatutakasa.
Unajionaje hii kazi ya pili ya Roho Mtakatifu imefanyika effectively kwenye maisha yako? Hiyo Roho Mtakatifu amekusafisha na kukutakasa kweli? Au unasema mchungaji, kwa kweli hii kazi bado? Tunapokumbuka, tunapoenda kuazimisha siku hii kesho, mimi nataka Roho Mtakatifu apite kwenye maisha yangu, anioshe, anitakase, anifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Nguvu ya dhambi iliyokuwa ikinitumikisha iondoke kwenye maisha yangu. Unataka nikuongoze sala hii? Yesu akusamehe, Yesu akutakase, akufanye kiumbe kipya. Kama unatamani nifanye maombi haya kwa ajili yako, nikuongoze sala hii kutoka kwenye moyo wako, na wewe useme kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Unatamani Yesu akusamehe, anze safari upya. Unasema mchungaji, mambo mengine uliongea utafikiri mtu amekusimulia maisha yangu, utafikiri unaishi na mimi, utafikiri unajua maisha yangu na nyendo zangu. Ni kweli ndivyo nilivyo. Unasema kweli mchungaji, umeongea neno la kinabii. Kama kweli Mungu alikusudia niseme na wewe kwa ujumbe huu, na wewe umeguswa hapo ulipo.